Bwana wabariki. Kwa jina najulikana Nabii FELIX DAGOBERT MANGOSONGO kutoka kwenye maskani wa Ujumbe wa Saa kutoka jiji la Arusha nchini Tanzania. Leo tarehe 28 mwezi wa 6 mwaka 2026 niko hapa kwa ajili ya kufanya marejeo ya kinabii kwamba kuelezea kwamba unabii umetimizwa katika anwani za mwamba mashuhuri Yesu yule mfunuzi wa zama zote, ambaye ndiye Mungu mkuu, yule Mungu wa zama zote ambaye tunazungumza habari zake. Ilikuwa tarehe 15 ya mwezi wa 3 mwaka 2025 mwamba mashuhuri Yesu alitoa unabii kuhusu nchi ya Marekani, kwa maana ukanda wa magharibi mwa dunia pamoja na mataifa ya Ulaya. Mungu mashuhuri Yesu alitoa unabii wakati huo kwamba maeneo haya yatakutwa na hali mbaya zaidi ya hali ya hewa, ikiwemo pamoja na baridi kali sana, na baadaye hali ya hewa itakapobadilisha mwelekeo wake, basi kutatokea na joto kali sana katika michoro ile. Na wakati unabii ule ulikuwa unatoka, mwamba mashuhuri Yesu alieleza pamoja na mambo mengine, hayo maeneo yatakumbwa na upepo mkali sana pamoja na mvua ambazo zitakuwa na matishio makubwa katika mikoto ya kinabii. Kwa hiyo niko hapa kufanya marejeo. Unabii ule umetimizwa kwa sababu baridi kali ilikwisha tokea wastani wa mwezi wa 12 nini ilitokea, na vyombo mbalimbali vya habari vilitaja baridi kali ambayo ilikumba Marekani pamoja na mataifa ya Ulaya katika anwani zile mashuhuri. Lakini pia kulitokea na utangulizi wa unabii kuhusiana na hali mbaya zaidi, kwa maana ya joto kali sana ambayo mwamba mashuhuri Yesu alitoa michoro yake kinabii. Unaweza kufanya marejeo kupitia mtandao wetu wa TikTok wa FELIX MANGOSONGO MINISTRY. Utaona michoro ambayo mwamba mashuhuri Yesu alitangulia kuionyesha kabla mambo haya yathibitika kuelekea moja siku mwisho. Kwa hiyo niko hapa kufanya marejeo. Tayari umeona kabisa kwamba hali ya hewa imebadilika tayari kutoka kwenye baridi kali kuja katika joto kali sana ambalo halijawahi kurekodiwa. Tayari mmeona matokeo ya joto kali sana linatokea Ulaya sasa hivi, na hii yote inaonyesha kwamba mwamba mashuhuri Yesu hujua michoro yake, huweza kuyatabiri mambo na kuyathibitisha michoro ya kinabii. Lakini pamoja na hayo, mwamba mashuhuri Yesu alieleza kwamba kutatokea na hali ya matetemeko makubwa sana kiasi ambacho hajawahi kurekodiwa katika ukanda huo magharibi mwa dunia, na tayari unabii huu pia umethibitika. Mmeona nini kimetokea pale Venezuela katika anwani hizi mashuhuri. Na hapa nifanye marejeo kwamba nabii zimetimizwa katika lugha ya kinabii. Tunazungumza habari ya Mwokozi yule Mungu ufunuo anayeweza kufanya michoro ya kinabii na kuyathibitisha michoro ya kinabii ili watu wote wapate kujua kwamba Yesu hapitwi na muda, yeye akitaja mambo yake lazima atathibitika, atathibitisha. Kwa hiyo niko hapa kufanya marejeo haya. Kwa tunawalika watu kwa manake mpaka sasa nabii zaidi ya 175 zimetimizwa tokea mwaka 2026 kuanzia mwezi wa 9 tulipoanza kurekodi unabii wa kwanza. Tunaona mpaka sasa nabii zaidi ya 175 zimetimizwa, na hii kuonyesha kabisa kwamba mwamba mashuhuri Yesu anaujua mwisho tangu mwanzo. Unapoona haya unapaswa kutubu dhambi. Mwamba mashuhuri Yesu ameachilia ujumbe wa nane wa kanisa, unaweza kufuatilia kupitia mtandao wetu wa YouTube wa FELIX MANGOSONGO MINISTRY. Utaona kuna nabii za siku za mwisho katika ujumbe wa nane wa kanisa, na jumbe zetu zinatoka kwa mtindo wa series. Fuatilia series ya kwanza mpaka ya mwisho upate mahesabu ya kinabii. Na jumbe hizi usitumie kile cosmology wala usitumie kile theolojia, unapaswa kumuuliza yao Mwokozi Mungu wa ufunuo. Kwa hiyo tunawalika watu wote mpate kujua michoro hii ili uweze kutubu dhambi na kupokea ujumbe wa nane kanisa katika hitimisho la watu wa mataifa kuelekea moja na siku za mwisho. Sauti ile nenwa Bwana Yesu Kristo ndiye Mungu mkuu Yehova, wakati wa tuonane katika ulimwengu unaokuja. Amen.
Leo tarehe 15 ya mwezi wa 3 mwaka 2025 kutoka kwenye maskani ya Umenua ujumbe wa saa kutoka jiji la Arusha nchini Tanzania kwenda barani Afrika na kwenda kwenye mataifa yote ya dunia. Bwana asema hivi, naliona natazama nchi ya Marekani, niliona kama hali mbaya ya hewa iliyotokana kama baridi kali sana, na nilipotazama nikaona hiyo hali inatokea tena kwenye mataifa ya Ulaya Magharibi. Hali mbaya ya hali ya hewa, maelezo baridi kali sana itatokea ambayo haijawahi kurekodiwa. Na baada ya hapo, wakati hewa itakapokuwa inabadilika hali yake, kutatokea na hali ya joto kali sana ambayo halijawahi kurekodiwa kwenye maeneo hayo. Asema mwamba mashuhuri Yesu, funuzo mambo, Mungu mashuhuri, Mungu wa zama zote katika michoro kinabii. Hali hii itatokea moja wapo ya siku hizi za karibuni. Hali hii itaikumba Marekani na hali hii itaikumba Ulaya katika anwani mbili ya baridi kali sana na katika joto kali sana. Kwa namna gani mimi sijui, ila itatokea kwa sababu niliona hali hizo melazuraba. Lakini Mungu ananiambia itatokea pia hali ya mvua kubwa kwenye maeneo mengi katika maeneo ya Ulaya Magharibi pamoja na Marekani melazuraba, na hali ya vimbunga vikali sana ambayo havijawahi kurekodiwa. Niliona natazama uharibifu mkubwa wa majengo, uharibifu mkubwa wa mali na hali ambayo haitaweza yani kwa namna yake haiwezi kumilikiwa, maelezo haiwezi kuzuiliwa kwa njia yoyote ya kisayansi. Maelezo niliona vimbunga vya hatari sana vinatembea kwa kasi kubwa vikileta uharibifu mkubwa kwenye maeneo mengi. Maelezo Lakini niliona matetemeko makubwa. Maelezo leo, niliona matetemeko kwenye baadhi ya mataifa, hasa kwenye upande wa magharibi mwa dunia. Maelezo leo, niliona matetemeko makubwa sana yanaenda kutokea kwenye maeneo hayo. Maelezo leo, asema mwamba mashuhuri Yesu funuzu mambo kutoka kwenye maskani ya ujumbe saa kutoka jiji la Arusha nchini Tanzania kwenda barani Afrika na kwenda kwenye mataifa yote ya dunia. Hali hii haitaweza kuzuilika, asema mwamba mashuhuri Yesu mfunuzo mambo katika michoro ya kinabii. Bwana wabariki sana. Amina.
Inaripotiwa zaidi ya watu 20 wamefariki Ulaya baada ya wimbi kubwa la joto kuanza kuhit hii summer. Sasa nchi kama Ufaransa watu wanaonekana wakiwa nje wanachezea maji, wanajipepea. Tunaona BBC wanaonyesha watu ambao wanakaa kwenye mto ambao ulikuwa watu hawaruhusiwi kukaa hapo, lakini kwa sababu joto ni kali, leo kila mtu anaruhusiwa kukaa kwenye hayo maji na kucheza, kujibarizi ili tu wapunguze joto, kwa sababu tunaelewa saizi wenzetu wako kwenye summer holidays na kipindi hiki huko Ulaya joto linakuwa kubwa sana, wanafikia hadi nyuzi joto 37 mpaka 44. Sasa huku sisi tunaweza tukawa tumezoea hali hizo, lakini hawa ndugu zetu wao kule kwao wamezoea kuishi kwenye baridi. Kwa hiyo joto kubwa kama ili hapa likija linakuwa linawa affect sana sana wale watu wazee, kwa sababu wanakuwa wanapata heat exhaustion. Kwa hiyo tunaona serikali inajaribu kuweka sehemu ambao watu watachezea maji ili wajaribu kupunguza joto hili. This has been the Safari News. Bow.